Nakumbuka nilijifunza wimbo mdogo mama yangu alinifundisha nilipokuwa mtoto, na maneno yake yalikuwa hivi: Lo, wananungunika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, wananungunika Alhamisi pia. Wananalalamika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, wananalalamika wiki nzima. Siwezi kufikiria ni kwa nini alinifundisha jinsi ya kuimba wimbo huu. Sawa, jina la wimbo huo ni Wanalalamika, na huo umekuwa wimbo wa taifa la Waisraeli. Hapa katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 inatoa mwelekeo kwa kifungu hiki na inasema kwetu hapa katika mstari wa 22, kisha Musa aliwaongoza Waisraeli kutoka Bahari Nyekundu na wakaingia nyikani mwa Shur. Walitembea siku 3 nyikani na hawakupata maji. Sasa tusikaze sana kuhusu kile watakachofanya hapa. Fikiria, unatembea nyikani na watu wengine zaidi ya milioni 2. Siku ya kwanza unahisi joto la jua na upepo unakupiga mwilini. Maji machache ulionayo yanakuwa ya moto, inaanza kukosekana. Siku ya pili unapata wasiwasi kidogo kuhusu upatikanaji wa maji safi, na kisha siku ya tatu unapata habari njema, kuna maji mbele. Lakini kisha mstari wa 23 unasema hawawezi kunywa maji ya Mara kwa sababu yalikuwa machungu. Sasa Waisraeli wanawasili kwenye kile tungeweza kuita ziwa dogo la maji. Wanagundua kuwa yamechafuliwa, ni pale pale, ni maji machungu. Sasa unafanya nini? Sawa, mstari wa 24 unatuambia walichofanya. Watu walilalamika dhidi ya Musa wakisema, tutakunywa nini? Kwa njia, utagundua neno kulalamika mara 9 katika kifungu tunachojifunza leo. Nadhani unaweza kusema walianza kulalamika Jumatatu, Jumanne na wiki nzima. Sasa Musa anajibu hapa katika mstari wa 25 kwa kumlilia Bwana. Na tunasoma hapa, Bwana alimwonyesha mti na akautupa ndani ya maji na maji yakawa matamu. Sasa Mungu anawafundisha Waisraeli hapa nini? Naam, anawafundisha kumwamini. Kutupa mti ndani ya maji hakutakifanya maji kuwa safi. Lakini Musa anatii Bwana na Bwana atashughulikia hilo. Kwa kweli, tunaambiwa Bwana alifanya kuwa matamu. Kwa njia, suluhisho pekee la kulalamika kwako na langu ni kutambua kwamba Mungu yuko katika udhibiti. Mungu ana uwezo wa kutupatia kile tunachohitaji. Kwa kweli, mstari wa 27 unatoa ushahidi zaidi wa ukweli huo. Kisha wakafika Elimu ambapo palikuwa na chemchemi 12 za maji na mitende 70, wakapiga kambi huko karibu na maji. Wamefika kwenye oasi hapa baada ya kipindi kigumu sana. Fikiria kuhusu hilo. Mungu aliwapeleka Waisraeli kwenye maji machungu ambapo imani yao ilijaribiwa na sawa, walilalamika na walishindwa mtihani. Kisha akawapa maji wakati Musa alipotii maagizo yake yasiyo ya kawaida kuhusu gogo hilo. Na sasa hapa Bwana amewaongoza kwenye oasi ambapo wana zaidi ya kutosha. Rafiki yangu, hii ndiyo neema ya Mungu anayowajalia na wewe na mimi pia. Waefeso 1:7-8 inatuambia. Sasa tunakuja kwenye kituo kingine katika Kutoka hapa katika sura ya 16 ambapo imepita takriban mwezi mmoja tangu Bwana awakomboe kutoka Misri. Tunasoma hapa katika mstari wa 2, kila mkutano wa watu wa Israeli walilalamika dhidi ya Musa na Haruni nyikani. Na unafikiria hapa wanaenda tena. Sasa shida ni nini? Sawa, wameisha chakula. Unajua, mtu mmoja alihesabu kwamba itachukua tani 4,000 za chakula kila siku ili kuwapa chakula Waisraeli milioni 2 na wanachama wa familia zao. Kama ungeweka chakula chote hicho kwenye treni, treni hiyo ingekuwa na urefu wa maili 2, na hiyo ni kwa siku moja tu. Sawa, Bwana anasikia kulalamika na tena anajibu kwa neema ya ajabu. Anamwambia Musa hapa katika mstari wa 12, waambie, katika jioni mtakula nyama na asubuhi mtajazwa na mkate. Jioni ndege wa quail walikuja na kufunika kambi, na asubuhi umande ulikuwa umetanda karibu na kambi. Na wakati umande ulipoinuka, kulikuwa juu ya uso wa nyikani kitu kizuri kama flake, kizuri kama barafu juu ya ardhi.
Unaona, Mungu katika neema yake anatumia kundi kubwa la ndege wa quail, kisha anashusha aina maalum ya mkate inayoitwa mana. Sasa nitakuambia, wakosoaji wa Biblia wanasema hivyo. Ndege hawa wa quail walikuwa wakihama kutoka Afrika na walichoka sana. Hawakuweza kuruka zaidi ya futi 3 juu ya ardhi na walipiga chini tu. Pia watadai kwamba mana ilikuwa ni kinyesi cha wadudu wadogo. Na hebu nikueleze, hakuna njia Musa angeweza kuwashawishi watu milioni 2 kula kinyesi cha wadudu. Kwa kweli, hiyo ingekuwa ni muujiza. Lakini hebu nikueleze kitu. Wakosoaji hawana maelezo kwa ajili ya mistari ya 35 inasema watu wa Israeli walikula mana kwa miaka 40 hadi walipofika kwenye mpaka wa nchi ya Kanaani. Mungu anatoa kwa muujiza literali tani nyingi za mana, treni, magari, mzigo wa chakula kila asubuhi kwa miaka 40. Sasa hebu tuende kwenye sura ya 17 ya Kutoka ambapo watu wanalamika tena kwa mara ya tatu. Wamekosa maji tena. Na tunasoma hapa katika mstari wa 2, watu waligombana na Musa na kusema, tutupatie maji ya kunywa. Musa akawaambia, mbona mnagombana nami? Mbona mnamjaribu Bwana? Basi Bwana waziwazi anasikiliza hapa, naye anasema kwa Musa katika mstari wa 5, pita mbele ya watu ukichukua pamoja nawe baadhi ya wazee wa Israeli, na chukua mkono mwako fimbo uliopiga nayo mto Nile, na uende. Tazama, nitasimama mbele yako pale kwenye mwamba wa Horeb, na utaupiga mwamba, na maji yatatoka ndani yake, na watu watakunywa. Naye Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Wapenzi, Mungu anawaleta watu hawa kwenye swali la vizazi hapa. Kwa kweli, mstari wa 7 unatuambia wazi. Hapa iko, je, Bwana yuko kati yetu au la? Hiyo ndiyo kiini cha maisha, sivyo? Je, Mungu yuko hai kweli? Je, Mungu ana nguvu kweli? Je, yuko kweli katika maisha yetu au yuko mahali fulani akizunguka katika ulimwengu? Unaona, jinsi unavyopata jibu la swali hilo itamua kama utalalamika au kuwa na shukrani. Unapomwamini Mungu katika wakati wake, utoaji wake na nguvu zake. Basi ni njia zipi za kuacha kulalamika na kuanza kuwa na shukrani? Unajenga vipi roho hii ya shukrani? Niwape hatua mbili muhimu za kuchukua ambazo unaweza kuanza leo. Hatua ya kwanza ni neno kumbuka. Sasa neno kumbuka linajitokeza zaidi ya mara 200 katika maandiko. Kumbuka. Utakuza roho ya shukrani unapokumbuka kile ambacho Mungu amekufanyia, kubwa na ndogo. Unaona, walalamikaji wana kumbukumbu fupi sana. Hawawezi kuonekana kukumbuka chochote kizuri. Walalamikaji wanakaa kwenye kile hawana na wanaonekana kusahau kile walicho nacho. Chukua muda kukumbuka. Hatua ya pili ni neno fanya. Wakolosai 3:15 inatuelekeza tufanye mazoezi ya kuwa na shukrani. Ni ya kuendelea, sio kitu unachofanya wakati wa shukrani, na mara tu pai ya malenge inapomalizika umemaliza kuwa na shukrani. Sikiliza, chochote katika maisha kinachostahili kufanywa vizuri, basi kuwa na shukrani kitataka mazoezi ikiwa unataka kufanya vizuri. Vipi kuanza leo? Vipi kuhusu kumshukuru Mungu kwa Injili, kwa wokovu wako ambao ulitolewa kwako kama zawadi ulipomwamini Mwana wa Mungu kama Mwokozi wako? Kama ulifanya hivyo, uko salama na umesamehewa na unaelekea mbinguni. Basi anza hapo. Fanya mazoezi ya kumshukuru Mungu kwa hilo. Sema kwa sauti wakati shetani anasema si hivyo. Sema kwa sauti wakati mwanga umezimwa. Anza hapo. Mimi ni sehemu ya familia ya Mungu kupitia imani katika Yesu Kristo. Mungu mwenyewe anasema mimi ni wake. Kwa sababu hiyo naweza kila wakati huwa na shukrani. Sikiliza, hebu tubadilishe wimbo wetu.
Hebu tuimbe tukitoa shukrani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, tukitoa shukrani Alhamisi pia, tukitoa shukrani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tukitoa shukrani wiki nzima. Basi hadi masomo yetu yafuatayo, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.